Ndio hivyo mama, sisi tumekuja na dhumuni la kuja hapa ni kuomba msamaha ama kukutaka radhi kwa makosa aliyoyafanya ndugu yangu. Hata mimi imeniumiza na nimekelekwa kwa sababu kosa alilofanya ni kubwa. Ili swala hata likifika mahakamani, huyu bwana atafungwa miaka 30 na kule sio pazuri, na ndio maana nimekuja naye hapa kukutaka radhi wa dhati kabisa. Mama yangu, kweli amekosea ama tumekukosea, lakini tunaomba utusamehe ama umsamehe mwanao.
Sikilizeni niwaambie nyinyi vijana. Yaani mimi hapa sitaki kusikia chochote. Hamna kitu ambacho mtakachokiongea mimi nikakielewa. Sisikii la mwazini wala la mnadiswala. Kama kule nyinyi mlikuwa mnataka amani, kwa nini msingi nifuate tokea mwanzo? Na ikiwa huyu kijana nilishapata zaidi ya mara moja hadi mara mbili na kila kitu anakijua kuhusu binti yangu. Alafu leo mnakuja tu yani kiwepesi wepesi tu eti mama tumekuja, haya mambo tuongee yaishe. Yaishe kivipi? Na nilimuomba huyu hanisaidie kumchukua binti yangu tumpeleke polisi, lakini akanikimbia. Leo mnakuja mnasema mambo eti yaishe, yanaishaje? Sasa nasemaje? Kama mnataka haya mambo yaishi, mimi nadhani tu akaishie polisi. Na kwa kuwa nishamjua mtumia wangu ni huyu, basi mtakuwa mmenirahisishia kazi, tutakutana tu mahakamani.
Ni kweli mama yangu, sisi tumekosa, na kitendo cha kusema twende tukamalizane mahakamani, hiyo ni hatua ya mwisho kabisa. Mimi sitaki tufike mbali, wala sitaki tufike huko, twende mbele turudi nyuma. Ni kweli mamangu, kama unavyosema, alikuwa anakukimbia na alikuwa hakupi ushirikiano kila unapomuomba, lakini mi nafikiri alikuwa anafanya hivyo kwa kuhofia usalama wake. Wewe unadhani ungejua kwamba huyu ndio chanzo cha binti yako kuharibika, ungechukua hatua gani? Na ndio maana hata alivyonielezea sikuona sababu ya kupoteza muda, na ndio maana tumekuja kwako hapa mamangu, ili tuyamalize.
Ni kweli mamangu, mimi najua nimekukosea sana, na ndio maana niko hapa kukutaka radhi. Mimi ndo mtoto pekee ambaye nategemewa nyumbani kwetu mamangu. Sasa ukichukua hatua ya kwenda kunifunga jela miaka 30, wewe unadhani hatima ya maisha yangu itakuwaje? Hivyo naomba unionee huruma mamangu. Fanya kama vile mimi ni mdogo wako. Huko unapotaka kunipeleka sio kuzuri mamangu. Mimi naomba unisamehe tu.
Sasa kumbe unajua kama wewe kuna ni kijana pekee ambaye unategemea kwenye familia. Ulikuwa hujui kama kutembea na mwanafunzi baadaye kutakuletea shida? Ulikuwa utambui hilo? Eh? Halafu unaposema kwamba eti nikuchukulie kama mdogo wangu, wewe ulikuwa ufikiri kwamba huu ni mdogo wako? Ulikuwa hujui hilo kama unamharibia maisha? Huyu ni sawa na dada yako. Unavyowaza kama nyumbani kuna wadogo zako, eti mimi nikuchukulia kama mdogo wangu au si ndugu yangu, na huyu pia utakuwa kumchukulia hivyo hivyo kama dada yako. Ulivyompa mimba, ulikuwa hujui kama utamharibia maisha yake na atateseka huko mbele? Sasa nasemaje? Mimi hapa sielewi chochote. Hii haiishi mpaka iishe. Kama mnataka nyinyi na mimi tuelewane na tulimalize hili jambo, mimi na nyinyi tukutane mahakamani. Nimemaliza, full stop. Siwaelewi kitu chochote.
Ah, mama, narudi tena kukwambia kule sio pazuri, sio pazuri kabisa, pasikie hivi hivi eh? Endapo unavyoenda kumpeleka kule mahakamani, huyu lazima tu atafungwa miaka 30. Tutakuwa kufanya chochote hapa mamangu. Hem, jaribu kutuonea sisi huruma. Hem, tuangalie kwa jicho la tatu wanao sisi. Kweli tumekosa, tunahitaji tuyamalize na kuonesha tunahitaji msamaha wa dhati kutoka kwako mamangu. Kuna kitu kidogo hapa nimekuja nacho, nitaomba ukipokee mamangu.
Kwanza baba, kabla sijazipokea hizo pesa shilingi ngapi?
Kiukweli mama, hali zetu sisi sio nzuri. Kwa hiyo tumejitafuta, tumejikusanya, tumepata hichi kiasi kidogo, ni 150,000 mamangu. Naomba ukipokee.
Kwa hiyo nyinyi yani mnajifanya kunipa vihela vyenu hivi ili muendelee kutembea na mwanangu mumtie mimba vizuri, si ndivyo eh?
Hapana mamangu, hilo sio kusudio. Hiyo nimekupa ni moja kati ya msamaha tu, na kingine kwa sababu mwanao tena sio mjamzito, hata tukikutana njiani tuweze kusalimiana mamangu.
Mimi zile pesa zenu nimezipokea tu, lakini sio kwamba eti nina shida kihivyo. Aka, sina shida hizo baba zangu. Mimi hapa mtano ananijua vizuri tu, naitwa Binti Sayuni. Yaani mnyenyekevu na mpole kama Yesu akiwa msalabani. Nyinyi tu mmewahi kunipa hivyo vihela vyenu.
Unaonekana tu mamangu, upo safi, moyo wako mweupe. Ndugu yangu, hili tumelisolve ama nimelisolve. Sitaki nikuone ukiwa na ule binti tena. Yaani ule binti muone kama kituo cha polisi. Mama watu huyu kabarikiwa. Sijui umenielewa.
Alafu mama kama hawa wako wachache wanahesabika kwenye dunia, kama sio 10 basi watano, wenye mioyo kama huyu mama. Ah, mama, Mungu akubariki sana, akupe uhai mrefu, uendelee kuwasamehe na wengine watakuja kukosea.
Basi sawa, mimi naona haya yameisha, lakini kingine Judy, hili limeisha mama yangu. Ukiniletea mada nyingine ya kuja na vifuko vya udongo ndani sitakuelewa. Judy, mimba nyingine tena sitaki. Sio tunaelewana hapo mamangu eh?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Haitojirudia tena.
Nimekuelewa mamangu, haitojirudia tena. Uniletea tena sokomoko jingine. Ili dogo patachimbika bila jembe hapa ndani.